Pia na hakuna kazi haina changamoto. Neema ya hizo changamoto ipo, na Mungu ni mwaminifu sana. Inamisha kichwa chako, nasikia wingu kubwa hapa. Jesus. Ni Bwana milele, ni Bwana milele, oh. Ni Bwana milele, oh. Yesu ndiye Bwana. Kuna wingu nalisikia nyumba hii. Kuna mtu ambaye umekuja ibada ya uchumi wako umeathirika siku nyingi. You have been in financial crisis for a very long time. Listen to this prophecy. God is doing something about it. God is doing something about it. God is doing something about your financial crisis now. He's doing something about it. Kuna watu Mungu anaenda kuwatuma kwako ili wakusaidie. Thank you, Father. Thank you. Kuna mtu ambaye una shida, watu wa jamii yenu wana matatizo na mipaka ya shamba mligawiwa. Uwe na amani. Mungu anaenda kukutetea. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Amen. Mungu anaenda kuwapatia ushindi. Nilikuwa naenda Jumatatu asubuhi sana. In fact nilikuwa niende usiku. Sasa nilikuwa naenda kuombea shamba lake. Aliambia twende usiku kama watu hawajaamka, ili wakiamka wakute tumemaliza. Nikamwambia kwa nini tuogope? Twende kama kuna mwangaza tu. Watupate ndani ya shamba tukiomba. Tukatoka hapa saa 11:30. By saa 12 na dakika 15 tulikuwa sidisha kwa milima huko. Nilipofika kwa ile shamba tukaanza kuzunguka, anatakanga kuuza shamba yake ni 1 acre plus. Lakini imefungwa na ndugu wa tumbo moja na yeye. Na akaniambia one of the person ambaye anahusika sana na hiyo his elder brother, his own elder brother. Nilipopaki gari letu hapo kwa barabara, tukishuka mimi na pastor wale wawili, I was shocked. Maana walikuwa wameomba usiku na mimi nimeandaa moyo wangu, I was very shocked. Mtu wa kwanza kukutana na yeye asubuhi kabla tujafika kwa shamba ni huyo ndugu yake mkubwa amebeba jembe anaenda shambani. Akaniuliza, kwani ni nini? Huyo ni ndugu yangu mkubwa, anaenda wapi? Ndio labda anaenda shambani. Haendagi shambani. Tukamsalimia tukasimama kando. Akamwambia sasa umekuja yeye. Alafu tunamalizana aje? Akamwambia wewe enda shambani ukirudi utaona. Hivyo tu. Tukaingia kwa shamba nikazunguka, nikaanoint mipaka ya shamba, nikafanya maombi. Kabla tumalize maombi, it was less than 15 minutes. Wamezaliwa vijana 10 na watu, ndugu yake mkubwa ni mtu ako na 72 years. Baba yake ni mtu wa 1926. He was just there strong. Ndipo kujamaliza maombi, all his brothers walikuwa wamekuja kwa shamba.
Nini inaendelea hapa? And nobody called them. Ukiwa na spiritual authority from either side, huwa ina communicate. Kuna maroho yanajua kuna mtu hatari. Ndio maana unaweza kukaa hapa ukakosa kuelewa ile neema na ile nguvu ambayo inafanya kazi hapa, ama ikakufanyia kazi sana mpaka ikafika kiwango ukaanza kuiweka kwa category ya some of the things you own, ukakosa kuitetemekea. Lakini Mungu amenituma nikwambie, kila mtu nyumba hii Mungu ana shughuli na wewe. Sema amen ya fujo. Mungu ana shughuli na wewe. Kila anatafuta tu kwako is 100% obedience and loyalty. Mungu anatafuta tu umpatie kila sehemu ya maisha yako, mpatie every bit of you, na utamuona in action. Kila sehemu ya maisha yako umpe tu. Kama anakuhitaji omba, omba. Taka kutoa mtolee. Akikuhitaji kwa viwango vya kila namna, Mungu anataka tu surrendering. Nataka nimalize sehemu ambayo imebakia. The secret of obedience. Number 1. Tumefika second First Samuel chapter 2 verse number 30, which said obedience determines our blessings. We are a product of how we treat God. We are a product of the way we treat our God. The Bible says, verse number 30, I'll read it for you. Number 30. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, thank you sir. Ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Nilisema itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema hivi, jambo hili na liwe mbali nami, kwa maana wao waniheshimu, wanaoniheshimu tawaheshimu, nao wanaonidharau watahesabiwa si kitu. We are a product of the way we handle our God. The way you treat God, unamalizaga kula tu umelala, utamomba wakati umenyongwa na mapepo. Unatoka unaenda safari, hauombi. Ukisikia kuna hatari unamuita Mungu. The way we treat God determines the life we live. We are a product of the way. It doesn't matter how slow I succeed with what I have. Mara nyingi I normally pray and tell God, I know one day, and that day will come when you will introduce me to higher levels. I know one day, siku hiyo ipo. Katika siku ulizonitengenezea, kuna siku ya heshima yangu. Katika siku ulizoziumba kwa maisha yangu, kuna siku ya promotion yangu. Na wewe pia katika siku zako za kuishi, kuna siku ya harusi yako, kuna siku ya gari lako, kuna siku ya nyumba yako, kuna siku ya shamba lako, kuna siku ya heshima yako, kuna siku ya kuongezeka, kuna siku, kuna siku, kuna siku. Namwambia Bwana, there is a day, no matter how long I wait, the day is coming that what you say in my life will be realized. Siku zinakuja, watakao kuona watakuwa wakisoma historia yako na ni kama wanasoma maandiko. Your history itakuwa sawa sawa na kusoma maandiko, because your life itakuwa ina interpret what the Bible has already said. Hallelujah. Siku zinakuja ambazo watu watakuwa wanaongea maisha yako ni kama wanasoma maandiko. Yaani kile kimetendeka kwa maisha yako is an interpretation of what the scripture has already spoken about you. Ukiongea habari za Daudi utakosa kusoma Biblia. Ukiongea habari za Yusufu utakosa kusoma Biblia. Their life is an evidence of the word of God. Siku zinakuja watu watakuwa wakitaja jina lako wanakumbuka Mungu mponyaji. Watakuwa wakitaja jina lako wanakumbuka Mungu anayeinua. Wakitaja jina lako wanakumbuka Mungu wa urejesho. Wakitaja jina lako wanakumbuka Mungu wa kuheshimisha. Siku hiyo ipo. Ipo. So Mungu akasema nilisema kweli, lakini kwa sababu watu hawa mioyo yao Iligeuka. Kuna wahubiri ambao walianza injili hii wakihubiri Yesu. Leo hii wameuza nafsi zao kwa mashetani na kwa majini na kwa devil worshiper, wakitaka powers za ku maintain status quo. Watu walioanza kwa kuomba Mungu walijipeana kwa shetani, hata wakisimama kanisani wanahubiri, wengine ni wakubwa tu, wanajua maneno wanaongea ni uongo, wanajua hiyo sadaka wanaitisha Mungu hatawaambia, lakini kwa sababu ya tamaa ya pesa waliacha imani, wakauza nafsi zao kwa shetani. They know, wanajua injili yao ni uongo, wanajua prophecy yao ni uongo, wanajua maneno wanaongea ni uongo, lakini kwa sababu Mungu alikwisha kuwawacha, maana Mungu akikuondokea, roho wa Mungu akitoka kwako, roho wa shetani anakuja akiwa mara saba. Roho wa Mungu akishaacha mtu, roho wa shetani huingia. So wanajua kile wanahubiri, wanajua kile wanaongea, wanajua kile wanatabiri. Kuna mtu alikuwa amezoea for some time, every Sunday anatumanga sadaka ya shilingi 5 every Sunday, na anakuwa mtu wa kwanza. Nikiamka asubuhi nikifungua simu, hiyo ni 5 yake, na ukimpigia simu ana receive na aongee. Sasa juzi lazima uwe na ujaribu. Kuna vitu vingine usichukuliage kama ni opportunities. Adui anajua kutega. Kapiga simu hakuchukua, amenyamaza, na najua kama amenyamaza na ikoona nasikia. Nikasema kwa jina la Yesu, sadaka zako za shilingi 5 haziwezi kuniroga. Nimezifunga na nimelaani kila roho ambayo imeinuka kunilaani, maana ninafanya kazi ya Mungu. Akasema, nikasikia akisema unanilaani. Nikasema hakuna mtu, simu iko silent. I'm not talking to somebody. I'm talking to a silent phone. Nikasema I speak judgment and a curse on any spirit that is started to curse a prophet of God. I curse that spirit. Na nani roho ambayo inataka kuua nabii? Na nani roho ambayo inataka kukamata nabii? Na nani roho ambayo imeteka mtumishi wa Mungu? Hiyo roho ikufe. Nikasema unaombaje? Nikasema siombei mtu, naongea na simu ambayo ina mwenyewe, naongeaje? Kakata simu. Usifikirie ni rahisi kuinuka. Mtu nataka nisaidie kuelewa. Usifikirie ni rahisi hata kununua tu baisikeli. Ukiona advancement katika maisha yako, kama hukuhusika, somebody is responsible for your blessings. Sio rahisi. Sio rahisi kuwa vile ulivyo, ina gharama. Akaongea bubu, akaongea. Tangu hiyo siku sioni shilingi 5. Sioni shilingi 5. Aliambiwa amshanga huyo na 5 bob na hatapata pesa. Na mimi nishamuunda. Nikasema kila roho inayotuma kukamata nabii wa Mungu, in the name of the servant of God, may the curse of God locate you wherever you are. Through the same phone you have sent money to bewitch me, through the same phone, may the curse of God locate you to your M-Pesa points. Maana life is connections. Mpaka leo. Na nilipomaliza lile ombi, nikaanza kuona pesa zinaachiliwa kwa maisha yangu. Sema kwa ameni ya fujo. We are a product of how we treat our God. Nitakupatia kifungu kingine ili nitie uzito kwenye somo hilo. Psalms 91. Psalms 91. Umtreat Mungu na heshima. Mungu asiwe tu anaitwa kwa siku ya tabu. Wewe si intercessor, wewe si kwaya, unangojeanga tu kikiumana. God. God. Psalms 91 verse 14 to 16. I beg that all of us go there before I read so that we can read together. Hallelujah. Verse what? Aha. Kwa maana amekaza. Aha. Kwa kuwa amekaza kunipenda. Mko pale? Kwa kuwa amekaza kunipenda. Because he had set his love upon me. Mungu alisema, he will set his love upon me. Therefore, I will deliver him. We are a Na kumweka palipo juu. Kwa kuwa amelijua jina langu, ataniita nami nitafanya nini? Nitamwitikia. Nitakuwa pamoja naye taabuni, kwenye shida yake. Mtu ambaye anamchukulia Mungu serious kwenye shida yake, kwenye msiba wako, kwenye changamoto zako, wakati watu wanakurudia wakiuliza itakuwaje, Mungu anasema atakuwa pamoja na wewe. Hajasema atakurukisha tabu, amesema ndani ya hiyo tabu atakuwa pamoja. Haleluya, atakuwa pamoja. Wakati maji mengi yameshuka kwako, wakati adui amekusonga, wakati mwingine tunatengwa na hatujui, wakati mwingine kuna njama zinapangwa na huna habari, wakati mwingine kuna vitu vinafanyika na hujui, wakati mwingine wale wanakupiga vifua, kumbe ndio maadui zako na huna habari. Anasema kwenye shida hiyo unaweza kuwa unapigwa kifua na mtu hata anakuongelezaga vizuri, lakini ndio the reason of unaenda chini. Because enemies are very sensitive. Wakijua wanakupiga kama maadui na washindi, wanajifanyaga marafiki so that they can easily target you. Unajifungua kwao, unawaeleza siri zako, alafu wanatumia hizo siri. Kwa nini unanionaga nikitembea sitembei kwa group? I know what I'm doing. I know what I'm doing. Kama kuna watu wameteremshwa wengi, wameteremshwa na friends. People you call your friends. Wale watu wanafungua biashara, utakuta alikuwa mteja wako akanunua kwako, baadaye akatoka akaanza biashara yake na akachukua wateja wako. Unajiuliza imeendaje? Inaendaga hivyo duniani. 91:15. Kama kuna mtu amefika, twende pamoja. Basi rudi kazi. Na uende mbio sana. Mtoto nimeona ameanza kuongea. Sasa lipu ya nini? Unaona anachekea watu. Soma Biblia.
Ataniita,
Keti tu chini alafu some Biblia. Sije ukazaa kingine labda kalibaki ndani ya utapelekwa kotini na mchapo. Haya, soma basi.
ataniita nami nitamuitikia. Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamuokoa
Ndio. Ndio. Sikiza. Nitakuokoa Na kumtukuza kwa siku nyingi.
na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha.
Hii ni nzuri. Kwa siku nyingi atafanya nini? Atakushibisha. Sio siku chache, kwa siku. Yaani hivi ulianza kubarikiwa kama kuna mtu analalaka usiku alafu anaota utalala njaa, muongo. Kama wanataka kupona, nisikize, waanze kukupenda na wakiwezekana wakukopi kopi, maana hautapungua. Nitasema nikiwa kwenye madhabahu haya mara tatu, hautapungua. Ninaongea kama spiritual authority yako, hautapungua. Nasema hautapungua. Hiyo biashara mwanangu haitapungua. Kazi yako haitapungua. Afya yako haitapungua. Mafanikio yako haitapungua. Haleluya. Soma hapo, umesoma, maana ndio ninajenga message yako.
Kwa siku nyingi nitamshibisha.
Kwa siku nyingi, tena nyingi sana. Unajua mimi nasikitika. Unajua sometimes nataka nikuambukize hii roho by fire by thunder. Hallelujah. Yaani mambo yenye Mungu amenifanya katika maisha yangu, hakuna mwanadamu anaweza kuifuta. Sasa hata watu wakianza shida na wewe chekanga tu, kwa sababu kama hawakufanya chochote siku ya taabu yako, you are too big. Watu hawezi handle kesi yako. Hawezi handle kesi yako. Wanaokutakia umaskini, umaskini itawarejelea. Wanaokutakia mabaya, mabaya yao. Ukinitakia nifilisike, kama umeajiriwa unafutwa. Sema ni sawa. Wakitaka ushindwe na maisha urudi chini hauna chochote, wao wanafilisika kwanza. Huwezi kutengeneza jeneza kama huna vipimo. Kama wao ndio wanajenga majeneza, walijipima wao. Na hiyo majeneza mtashikwa wao. Wakikutakia mabaya yale mabaya, wakitaja jina lako kile mabaya warejelee, wakiweka mitego juu yako, mitego iwakamate wao, wakikusudia mabaya juu yako, Kaka. Hawatakuweza. Hawatakuweza. Wanaovizia usiku hawatakuweza. Wanaonong'ona katika sema wanaongea kwa sauti kama mbwa hawatakuweza. Wanaoweka mtego kwenye malango yako hawatakuweza. Wanaoweka vyombo vya kubomolea hawatakuweza. Bado. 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 Wajifundishe kukaa na wewe, maana hautakufa soon na hutawahi filisika na hutaomba chakula kwao. Hata ukiwa na shida, shida yako haitakupeleka kwa milango yao. You will not be too poor to beg them. You will not be too poor to beg to them. Hata kama una shida, shida yako haitafanya ubishe milango yao. Mungu ataleta mkate kama siku ya kunguru. Baba ataleta mkate. Haleluya! Bwana sasa, hata ukawa na shida kubwa haitawahi kukupeleka kwa adui yako. Ninaomba kwa ajili miguu yako haisiwahi kukupeleka kwa adui yako kuomba chakula. Sema amen ya kuja. Keti nihubiri tu. Watu wanaopenda sema atakaa na sisi tabuni. Kisha soma hiyo umesema ya mwisho inapendeza sana.
Kwa siku nyingi nyingi nitamshibisha,
Kwa siku nyingi atatushibisha,
nami nitamuonesha wokovu wangu.
kisha atakuonyesha wokovu. Wokovu ni kutolewa katika hatari. Kuokolewa ni siku wametega mitego yao. Watoto wako wamesoma na wao wamewanyang'anya nyota ya kazi. Watoto wako wanaenda shule lakini wamechukua fedha ya kuajiriwa kazi. Mungu anasema atakaa kwako siku nyingi akikushibisha, kisha atakuonyesha wokovu. Utashuhudia mambo makubwa kwa maisha yako, utashuhudia neema juu yako, utashuhudia neema juu ya kazi yako, utashuhudia neema ya Mungu. Nataka ufanikiwe mpaka shetani hata wacha hata maombi, shetani ashikwe na kiwewe. Afya yako iwasumbue, mavazi yako iwasumbue, muondoko yako iwasumbue, watoto wako wafanikiwe mpaka wasumbuke, ndoa yako iwasumbue, amani yako iwasumbue. Yaani wanakuona sema leo hii masapoti siku hizi hana job, nani ametulia? Yaani huna chochote lakini wakikuangalia unakaa vizuri kuliko wao wakiwa na chochote. Haleluya! Miguu yako naomba kwa jina la Yesu haitakupeleka kwao. Hautapata shida ya kutuma kwa maisha yao. Hautakula chakula yao, watakula yako. Hautakunywa maji yao, watakunywa maji. Mtu yeyote ambaye moyo wake umeingia kukuwazia mabaya atamaliza kama ako nyuma yako. Huwezi roga kile Mungu amebariki. Hauwezi kuroga kile Mungu. Mimi sitaki kuishi ni kama nimekopa maisha. Juzi nilikuwa nakula mboga kwa raha yangu. Nikamwambia mama, hizi mboga nakula kidogo kidogo kwa sababu hii mwili yangu 90% ni mboga. Sasa ninakulaga nyama ku revenge. Tangu niwe mtoto mpaka niwe mtu wa 18 years mzee, nilikula mboga nyama siku za kuhesabu, na ng'ombe zilikuwa za vicha zilikuwepo. Sasa miaka yangu imefika, ninaweza kula nyama, hebu niikule tu, maana hakuna mtu permanent, hakuna mtu plastic, hakuna mtu metallic. Tukule nyama mpaka ng'ombe pia zilalamike kwamba kuna watu wametokea juzi wanatukulaga sana. Maisha mabaya. Jana nimekaa mpaka nikasikia roho yangu imeenda nyumbani, nikaanza kuona nyumba yenye nilizaliwa ndani, kanyumba kakona sita kanyasi, na kalikuwa kananyesha katikati. Tukiwa watoto wadogo tukuna mama analala hapo kwa kitanda tu na pazia na mzee wake, nyinyi mnalala hapa chini. Kanyumba kanyasi. Hata leo nikienda nitakuonyesha hapa ni nyumba yetu ya kwanza ilikuwa na miti fulani hapo ya mahogany ya zamani. Ilikuwa na shimo, sio ilikuwa zile mandege zinajengaga na kando ya nyumba yetu. Miaka ya zamani sana. Hapo ndio tulilelewa. Miaka yote ya primary hakuna viatu, ni mguu tu. Sasa nikipata kakiatu kazuri mahali, hata kama ni kwa deni nitakanunua. Nikavae ili shetani ajue hata kama aliharibu miaka yangu ya utoto, lakini sasa ninaweza kuvaa kakiatu. Usikange pesa na pesa kama mganga, unakula maembe na miwa na uko na pesa 10,000 kwa mfuko. Unatoka Msukoma mpaka town kwa mguu na unaenda kwa bank withdraw 30,000. Hiyo ni roho ya waganga.
Mama ananunua kitu ya maana mzee, inakuuma hii pesa, hii pesa yote. Kulako apple fruit. Kulako machungwa, si inatembezwa hapa na kila mtu, imeshikwa na kila mtu, iko na corona. Enda Kiasi nunua machungwa ya South Africa, ile imekundu. Na ukulie nyumbani, si kwa njia. Unafanya kazi unapata pesa, lakini hata siku tu ya kufurahi. Siku yenye unanyamaza ndio ndugu zako wanakuja hapo akiongea ushuhuda mrefu. Praise the Lord again. I know you people in Shalom Church don't know me. I'm the immediate brother to so and so. And I'm here today because this brother has been too, before we were very close to one another. Close na tujawahi kumuona. Wanagawana vitu vyako and within 1 year you cannot locate what you owned. I've seen very rich people dying and after 2 years there's nothing in the home. Vijana wameuza mpaka wamebakisha kaburi peke yake. Is it true? Mungu akubariki leo because you live once at a go. Kaa vizuri. Nimesema kaa vizuri. Bwana akikusaidia kaa. Nimeona umenunua pikipiki mpya. Ukitoka kwa hiyo pikipiki usilete hapa pikipiki tena, ilikuwa ile number plate. Na huku umeniona nika detect. Ununue kagari mwili si ya kweli na pikipiki. Ikikuangusha watu watafikiria ulikuwa umebeba, kumbe ulikuwa unaendesha mwenyewe. Nahubiri sasa, unajua. Shida ya pastor told sasa ni Google. Unajua unaweza kuangusha useme na wewe watu wanakuja baada ya kukuambia pole na wewe ulikuwa na wewe manager ulikuwa unafanya nini na hii mwili kwa huyu mtu boda wewe ni mzito amekuangusha juu ya weight. Si ajali. Haleluya. Ukitoka hapa unakamia kamia yako, acha kusema ati mwezi ni mrefu, nikikula pesa vibaya itakuwaje? Unajuaje next week? Kuna hoteli hapa town, kuku na chips 300. Kuna kuku itembelee kwa tumbo. Amen. Kula ushibe, ukimaliza bebea watoto, ndio tusije kwako ukanunua chips watoto wako wakakuaibisha. Mwingine akatoroka na mguu ya kuku, mwingine akatoroka na chips, maana hawajawahi kuviona. Kula. Beba pia sasa fulani kula hizi fulani kula hizi, ndio tukija wakiziona wanazionanga. Niko nahubiri hapo. Ishi maisha. Hii nitaihubiri sana. Are you getting me? Ishi maisha. Unaanza kusevia kitu yenye hutawahi kurealize in life. Na tumeweka kwa account pesa. Wengine hapo you should be driving now. Na wewe hiyo pikipiki yako. Juzi nimepata pancha. Hapo kwa pikipiki nimekachukia kako wapi? Nimeichukia pikipiki yako na roho yangu yote. Mungu atume mtu aitamani umuuzie ununue pikipiki mpya kama ni simu ubaka pikipiki. Nimeichukia, ilikuwa cha ndenge ndio kwa mlima. Chukia na mke wako na mtoto. Kando ya barabara tena zinapita. Ati fundi atakujia hapo. Mimi Robert tuambiane ukweli. Hiyo pikipiki yako kwa vitu zenye unaona pikipiki yako mimi nimeichukia, hata ikiwa hapo si nimeichukia tu sana. Alafu tunaenda mission. Watu wamengoja na matawi, ametenda mema. Tumekuacha nyuma. Ndio naamurisha mtu akuja ikatalie umuuzie ununue ingine. Sema amen ivunje. Uishi maisha mazuri, sema ni sawa. Uishi maisha kila siku ukitokea kwako unakaa smart kama boss, hata kama una pesa. Shetani akikuangalia anasema jamani, tumefikiria ana pesa lakini bila amevaa huyu ni kama ako nazo. Watu wanaondoka wanaenda akina Oria Rogo Mandos. Uko tuna pesa unaenda kwa account unaingiza ATM unafinya pin inakwambia 3629 unaifinyia macho unawacha. Wewe utaishi vipi? Ati mtu amekula mboga 3 weeks na ana pesa wapi? Kwa benki. Uko sawa?
Pesa yako inafanya kazi.
Hujui kukunywa black coffee, hujui white coffee ni gani, ukiingia kwa gari private hujui kufungua mlango na uko dunia ya leo.
Ogopa. Ninakataa hiyo roho juu yako. Ninakataa hiyo roho juu yako. Hallelujah. We are a product of how. Kipendeza Mungu atakupatia vitu utashangaa. Kipendeza Mungu atakuinua hata ukiwa kwenye shida kubwa. Mungu, mtu ambaye ana Mungu hata akiwa na changamoto, kuna neema fulani inamfunikanga. Unajua mimi niliona ndugu za pastor wawili tukiwa nyumbani, tumeenda kwa pastor wawili, anasema ndio wanamfuata. Kwa pastor unaenda akasema this is my younger brother. Bwana wewe. Hata mmoja ni pastor. Nikamwambia tu kwa macho, baba, Mungu amekusaidia. Na the last thing you can do in life, ukishindwa ama ukikwama, maana hutashindwa, ni kuamua kwenda village, tunaenda kuishi village na hujaretire. Wewe unaweza enda village ukiwa na only 25 years na ukafanywa village elder. Watu wa nyumbani wanatulia kwa madharau sana. Unafika tu nyumbani sema huyu alikuwa mwalimu huko Bungoma, amechoka, amerudi hapo Bungoma. Sasa kwa sababu amesoma kidogo kwa hii village ndiye atakuwa nyumba kumi, wewe unakuwa nyumba kumi. Vyo ambavyo vina madharau dharau. Maisha ya nyumbani imepanga wale jamaa ukiwaangalia. Anawapenda wanao. Amen. Proverbs 8 verse number 17. Kimbia mbio sana nimalizie. We cannot expect a blessing in an environment of disobedience. We cannot. We cannot expect a promotion, a blessing in an environment of disobedience. Kimbia mbio.
Nawapenda wale wanipendao
Nawapenda wale wanipendao
na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Endelea.
Utajiri na heshima
Utajiri na heshima.
ziko kwangu.
Na wapenda wanaonipenda, wanitafutao kwa bidii watafanya nini? Wataniona. Wakiniona nina utajiri na nini? Utajiri wa Mungu na heshima yake. Unaweza kuwa mdogo katika familia yenu, lakini wewe unakalishanga vikao. Heshima. Wakitaka kufanya kitu kwenu lazima wakuulize. Heshima. Wakitaka kufanya maamuzi wanakukonsa. Heshima. Soma.
Naam, utajiri udumuo na haki pia.
Utajiri unaodumu na haki. What is rightfully yours. Utajiri unaodumu. Si wa leo na kesho haupo. Sio wiki moja, sio siku tatu. Utajiri unao. Labda hujawahi ku experience, naomba nikusaidie kuielewa. Mungu akiwa na wewe, unless wewe mwenyewe utangazie watu shida yako, they will never notice a problem in you. People will never. Come on church, people will never. Jirani yako anakuja kwako anakuambia msaidie 1000 wakati Pastor Ross hauna hata shilingi moja. Lakini yeye anaona ndani yako pesa zipo. Unafanya mimi nimefuga nguruwe kwa miaka mitatu pale nyuma, in 3 years time, 2 years time, na nikahamisha. Ungeuliza Bungoma hii mtu mwenye ako na nguruwe anauza zile mzuri na pesa mingi, unaambiwa kwa Pastor John. Hata wenye wanakutuma kwangu hawajai kuja, hata hawajai kujiona. That's what God does. Anafanyaga vitu vyako hata kama ni vitoko vinaonekana vikubwa. Unaanza kamradi kadogo, lakini vile kijiji inahitaji baba. Ukitaka kuku hata 500 enda kwa mpaja na uko na kuku tano. Sasa mwenyewe ujipange. That's what God does. Mungu alipomuinua Ibrahimu akiwa anaitwa Abraham, alibadilisha jina lake likawa kubwa na akambariki ili jina lake limatch na ukubwa wake. Mtu anakuja kwako kutoka mbali, anaitisha services ambazo watu wanaona kama ni kawaida. Mungu anafanyaga vitu vyako hata kama unaangalia hiyo kazi yako ni ndogo, lakini majirani yako wakiangalia, watu wako na pesa bwana. Unauzaka tu kameza kamoja hapo kwako Na wenzako wote wanajua meza imeenda. Lakini wao wakiuza ujuangi, yako ikienda tu kila mtu anajua meza na viti imechukuliwa kwa Robert. Unajua nafanya kazi hapo kwa Batista, lakini kuna watu wako na dawa nani? Kuna mtu anauza karibu anaitwa Roba, ile kanisa yao unaanza kujiingiza kwa hiyo conversation kujitetea. You are wasting your time.
Amen.
That's the way they should know you.
Amen.
Mimi nilikuwa na hoteli hapa. Nilifanya hoteli na nikafunga mwenyewe kwa sababu nyumba iliuzwa. Watu walipiga vita hiyo hoteli na majini. Wenye wanaongea wanakuja kunywa chai. Msiende huko. Mama mmoja aliamua tu sasa, alikuwa anatembea dodo, msiende kwa hoteli ya pastor. Hiyo hoteli hata mkienda huko, oh, watu wakunywa chai huko, sio nini inafanyikanga. Mwingine akamuuliza msomi, na wewe umewahi kunywa chai yake ikakufanyikia? Atu watu wanasema ngambia wewe achane huko. Nilipoambiwa nikasema, oh, hiyo hoteli nauzaga chai siku moja nalipa stima ya chai siku zingine. Wakati mwingine shida za huduma nakosa kusema natumia pesa yangu. Ndiye amepiga. Ngoja. Mungu ana masiku. Alikuwa na kaduka. Alinyang'anywa kaduka. Nimeona juzi mtu ameweka nguo ndani, waligawana watu wawili. Nusu mtu ameweka nguo, nusu mtu ameweka pesa. Mimi bado hoteli niliacha na niko na biashara yangu. Unatishwa na watu. Nakupa mifano kama ni wa zamani, ujue uko na neema gani. Tinga tinga haiwezi kuondolewa na gadoko barabara.
Amen.
Ukigonga katapila gari yako linafanya nini?
Nakunjana.
Itajikunja tu. Hakuna duka hapo. Hakuna duka. Hata hajawahi kunywa chai kwangu kwa duka, hoteli yangu. Ati anasikia saa 7 kuna janga. Hoteli yangu ilikuwa inafika saa 8 chakula imeisha, si saa 9 imeisha yote. Kazi yangu si kushindana na watu wamefungua hoteli. No. Kazi yangu nikifungua hoteli ni kutuma njaa Bungoma. Watu wasikie njaa. Watu wenye wametoka Cheptais njaa, watu wametoka Chwele njaa. Watu, kazi yako ni kudili na biashara yako.
Yeah.
Achana na za watu wengine.
Amina.
Njaa tu, na ukisikia harufu ya chapati usitoke hapo. Kamatwa. Angalieni mzuri. Naweza pata chakula iko tayari tu sasa, sema chakula iko tayari, chapati na supu na maharagwe, ugali jaiva, nipatie hiyo. Maana ninakula ninafikiria nimekula 100, kumbe nimekula 600. Chai imejaa. Wewe unataka kushindana na jirani yako mwenye anauza? Wewe deal na yako.
Amina.
Kuja kule. Unakuja town unauzanga nguo, sikia nguo anashikwa na allergy ya nguo yenye amevaa. Nguo inamuwasha. Na hii nguo ni habari yako? Hii nguo imeniwasha sana. Unauza nguo, unauzaje? Anatolea shati hapo kwako. Anavaa ingine. Akishavaa allergy. Inaisha. Badala ya kukaa kwa duka yako ukiangalia barabara ya wateja wako, wewe una macho yako umeangalia jirani. Watu wenye wanaingia kwako wakitoka, badala uangalie wateja, wewe umeangalia jirani venye wanatoka wakiingia, amefunga saa ngapi, anafungua saa ngapi, ametoka choko kwa jua makutuku. You are wasting your time. Shughulika. Shughulika na yako. Mungu ana share ya baraka za kila mtu. Kila mtu ana share yake. Shughulika na share yako. We are a product of how? Nahum chapter 3 verse number 6 itakushangaza sana. Kimbia mbio sana. Nahum chapter 3 verse number 6 and 7. God is addressing the nation of Nineveh. Kwa sababu ya kumwacha Mungu, kwa sababu ya kutembea katika njia ambazo si ya kiungu, kwa sababu ya kutotii Mungu. Soma mbio sana.
Nami nitatupa uchafu uchukizao juu yako.
Nami nitatupa uchafu uchukizao juu yako. Moyo wako ukimuondokea Mungu, hata ukishinda kwa duka. Soma hilo andiko tena, Mungu atafanya nini?
Nami nitatupa uchafu uchukizao.
Nami nitatupa uchafu. Yaani mtu akikuangalia tu hivi, amekuja kununua kutoka. Mtu anapikanga tu ana ni wewe unauza hapo? Ah. Sio. Unataka mstaki wewe tena mimi. Uchafu. Uchukiao. Uchafu fanyao nini?
Uchukizao.
Mtu akikuangalia tu anasikia kuumia. Wewe hata mtu umempimia vitu vya anataka umempatia, anakuambia nishikie hapo nakuja, alafu anaenda, anarudi. Arudi, uchafu uchukizao. Mtu akikuangalia tu anakuchukia. Alafu anaanza kutafuta, wanatengeneza tu story against you yenye hakuna uchafu uchukizao. Ndio maana kila unapoenda kazini, ombeaga kazi yako. Mtu anaweza kukutupia that spirit pia kwa kazi yako. Ukatupiwa tu kwa uso. Wale mko na saluni unashuka, mtu unamaliza kushuka, anasimama kwa kesi, gai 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 gai. Mbona unaniharibia kichwa wewe? Toa hizi vitu. Toa, toa kitu. Mimi sijawahi kushuka hivi. Toa. Ai. Sasa ulikuwa unajiona nikishuka, nimesema toa hivi vitu, umeharibu kichwa yangu nakaa kama mwanaume. Toa hivi vitu. Umeharibu yangu. Si kuharibu, umetupiwa roho ya kuchukiwa. Unaweza kutupiwa hiyo roho na ukashinda kwa duka hujauza. Mtu anakujaga anasimama kwa mlango wa duka, maduka iko nyuma, yeye ameangalia mbele. Anaangalia barabara. Habari yako unauza hii? Ngoja kidogo. Anaangalia, alafu anachukua simu, anaanza kwenda. Hivyo ndio vile watu wanakufanya karibu the whole day. Kama kuna watu wanajua kutupa hiyo roho, Mungu amesema anatupa ni nani? Ni wachawi. Binti, unaweza tumiwa hiyo roho ukaingia katika mahusiano mengi, lakini hakuna mtu anakubali kukuoa. Kuchukiwa. Unatumiwa uchafu unaoleta kuchukizwa. Mtu anaweza lipa hata mahari milioni 1 na akaiacha. Niliomba na msichana mmoja hapa ambaye amelipiwa mahari mara tatu, na ya mwisho alilipiwa na Sudanese. Sudani alilipa kwa 350,000. Na akaenda na akazima simu, hakurudi. Kuchukiwa. Sema ninakataa roho ya kuchukiwa. Sema ninakataa roho ya kuchukiwa. We are a product of how we treat. Kwa sababu ninao waliacha Mungu, wakatumiwa mpaka Yona waonye. Mungu akasema kwa sababu ya kutotii kwenu nimetupa juu yenu uchafu. Soma umalizie.
Kufanya uwe mchafu, nami nitakufanya kuwa kitu cha kutazama kwa dharau. Hata itakuwa
Kitu cha kutazamwa Umeelewa hiyo statement?
kwa dharau.
Ha? Umeelewa hiyo statement? Kutazama kwa dharau, umeelewa hiyo statement? Unaweza enda mahali kwa ofisi za government, alafu unauliza unatafuta nini hapa? Unatafuta nini hapa? Unaweza kufanywa wewe ama unaweza pata mtu mwenye anafaa kuhudumiwa ana hiyo roho, mwenye anakuhudumia. Nilienda ofisi fulani hapa town, nikafika kwa reception. Kuna ofisi fulani hapo ukifika ni building, kuna security chini, lazima upeane ID. Askari akaniitisha ID, akaandika majina yangu, akiwa anaandika ananiuliza unaitwa nani? Nikamwambia basi jina iko hapa. Soma tu jina hapa, alafu akasema nimekuuliza unaitwa nani? Nikamwambia baba, si umeniitisha kitambulisho ndio ujue jina yangu? Akasema nimekuuliza unaitwa nani mara ya tatu. Nikasema baba, sasa maswali imeanza kuhesabiwa namba 1 mpaka 3. Tena kwa upole sana. Akaniambia sikiliza baba. Katupa kitambulisho yangu chini. Nyinyi ndio wale watu ambao mnajifanyanga. Alafu akatoka kwa meza ya security na kalamu yake akasema usinione hivi. Mimi unaniona hivi. Mimi ni mtu niko na vitu vyangu. Hii kazi nafanya ni kujishikilia tu. Kwa hivyo iheshimu. Baba, imetoka wapi? Usiniite baba. Tumeona watu wa magari. Tumeona watu wenye wana tumbo kubwa na wembamba. Sisi bado tuko hapa. Kamsikiliza, maana mtu akiwa na emotions ukimjibu mnafanana. Kaongea, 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 kaongea. Nikamwambia usinipe kitambulisho. Kitambulisho yako is there. Nikachukua nikasema niingie. Ngoja. Kila mahali kuna sheria na mamlaka. Sasa unaenda wapi? Nikamwambia naenda third floor, nataka kuona daktari, nataka kupima damu, ni test something. Mbona hukusema mwanzo? Nikasema okay, nimerudi nje ya ofisi.
Sasa kitambulisho umerudisha, sasa niambie nifanyaje ndio niingie hii building yenu. Hiyo ni madharau. Kidogo tu nikiwa naongea, akatokea ndugu mmoja amevaa koti ndefu, kumbe ni pastor wake. Wewe afume baba. Afume huko akasema, "Oh, pastor." Alafu akaniambia, "Are you pastor?" Akasema, "Yes." "Oh, man of God, Bishop. God bless you." Akasalimia. Tukoka. Nikamuuliza, "Huyu ni mshirika wako?" Akasema yeye ndio kiongozi wa project. Nikasema, "Pastor, hizo project zimesimama." Huyu ni kiongozi wa project nzima. Venye amenitoanisha mpaka sasa hivi unaniona sasa nilikuwa nje ya kazi tayari. Nikaingia hapo kwa huruma ya pastor. Kafanya shughuli. Niliporudi sikumpata. Alienda kupumzika. Aibu. Aibu. Unaweza kuwa ni wewe ama uende kuhudumiwa na mtu ambaye ana hiyo roho. Nakupa mfano, amen. Mtu ambaye amepigwa na roho ya rejection, mtu ambaye amekuwa na roho ya rejection, wakati mwingine huwa anaassume venye anajiona ndivyo watu wanamuona. Hata unamsalimia tu vizuri, ana create issue. Unamuongelesha na heshima, anasema neno ambayo haikuwahi. Maana ametupiwa roho ya uchafu. Isiwe sehemu yako. Soma umalizie, nifunge hili somo.
Hata itakuwa wote wakutazamao watakukimbia
Angalia hiyo. Watakutoroka.
wakisema, Ninawi umeharibika, ni nani atakaye kuhurumia? Nitafutie wapi wafariji?
Watakao kuona watafanya nini? Watakukimbia. Ni spirit. Walipokataa Mungu, Mungu aliwapaka na uchafu. Malaki anasema, ana address anasema, enyi makuhani ambao si waaminifu, nitachukua sehemu ya kinyesi chenu, pupu yenu, nitawapaka kwenye uso wenu. Utii Mungu. Hebu nimalizie. Hindrance of obedience. Number 1, self-interest. Unaweza kushindwa kumtii Mungu kwa sababu ya ubinafsi wako. Self-interest or self-centeredness. You are too much of yourself that you cannot give God even space afanye chochote katika maisha yako. Number 2, unbelief. Roho ya kutokuamini inaweza kukuland into disobedience. Number 3, rebellion against the truth. Number 4, pride. Pride. Let me finish this subject with the following scripture. Secret of obedience. Number 1, and that's what let me close there today. The secret number 1 of obedience is blessings. God's blessings. Nisome vifungu viwili alafu nifunge. Deuteronomy 28 verse number 1. Isaiah chapter 1 verse number 8 to 19. Kimbia Deuteronomy 21. Secret number 1 of obeying God is God's blessings. Twende.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote,
Kwa bidii kutunza na kufanya anaotuagiza leo,
ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza
ndipo Bwana Mungu wako atakapo namba 1 kukuinua
juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote
juu ya mataifa yote ya duniani. Namba 2, nazo baraka hizi zote
zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Inakurudisha kwa definition yangu ya obedience ambayo ni hearing God's voice. Obedience is hearing the voice of God. Anasema baraka hizi zitakuwa juu yako Taja watu 100 plus 1 in the Bible ambao ni matokeo ya kumheshimu Mungu. Watu ambao Mungu aliwabariki tu kwa sababu walimheshimu. Condition ya ama siri iliyo kwenye utiifu ni kwamba mtu ambaye ni mtiifu kwa Mungu anabarikiwanga na adui hawezi kufanya chochote juu ya baraka zako. Mtii Mungu. Kanisa, amen. Mtii. Isaya chapter 1 verse number 18. Kimbia mbio sana tufunge na hiyo. Isaya 1:18 alafu nifunge.
Haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji.
Njoo tuseme sana. Asema Bwana, dhambi yako ijapokuwa nyekundu sana, ndio,
Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
ndio, ndio,
Kama mkikubali
kama mkitii
na kutii, mtakula mema ya nchi.
mtakula mema. Kama mkikubali na kutii mtakula mema. Obedience is a very thin line. Kakitu kembamba, you may never know kamekuponyoka. Ni kakitu kadogo sana sana, ni kadogo, ni kadogo sana. Wale watu unaona huko nje wametajirika na hawajaokoka, kuna masharti huwa hawavunji. Wewe unavunja ya kwako. Ndio maana waganga wako na wateja mpaka wa kanisani, kwa sababu wameshindwa kutimiza mahitaji masharti ya imani yao. Kutii. Moyo wako unakuambianga nini Mungu anapokusaidia? Maana kuna watu ambao maisha yetu ya mafanikio, we are just reaping from the sweat of other people who connected themselves to God some years before us. Kuna watu walifanya kazi katika ulimwengu wa kiroho kabla yetu, kubwa mno. Tunakula matokeo ya kazi walioifanya. Wapo. Kuna watu ambao walijinyima wakakaa msituni kwa baridi na kwa giza na hali ngumu, ili wewe uzaliwe katika roho zao na mafanikio hayo. Juzi nilikuwa nimekaa kwa kamlima fulani, kuna kamlima hapo kwetu kana kware. Unakaa hivi unasikia hapo chini jirani anapika vitu vinapanda, unajua hewa inaendanga juu. Msukoma hapo kuna kamlima hapo, kuna step unapanda kwa booster hapo. Nimeenda hapo juzi kujificha. Yaani unakaa na maboma zinakaribia, kuna nyumba za hapo nyingi ni maboma watu wamejenga vizuri. Umeenda kutetea watu spiritually na kuna mtu anakukwasa physically pale chini. Hiyo siku ndio wale wanakaa karibu na hapo wanapika nyama. Hewa inaenda, upepo inapanda, ikifika kwa booster ya Safaricom inakushukishia hapo na Biblia yako. Wakati mtu amekaa hapo anasikia hiyo harufu na anajinyima, wewe mwenye unaombewa unakula chips na kuku full. We are a product of how we treat God. Isikuondoke katika moyo wako. I told God, it doesn't matter how high I will go. Let me not go to the levels that I will be deceived in my heart not to continue to humble before you. Even when I'm too big, let me remain too small. Unirekebishe. Kusikia sauti ya Mungu, kuheshimu maagizo ya Mungu, kufanya kile Mungu amesema kwa maisha yako, ndiyo matokeo ya maisha unaoyaishi leo. Kwa mazaka yako, fungu lako la kumi, usimdanganye Mungu. Anajua hata kabla hujachukua ile basi. God knows. Anajua. Kabla hujafanya chochote unataka kufanyia Mungu, Mungu anajua kile unastahili kufanya.
Na kama ni lazima udanganye, don't lie to God. Don't lie to God. He knows your income. Don't lie to God. Kuna shida ikija kwako, hata ukiwa na savings hutaweza. Obey God. Angalia unaendanga kupatia Mungu nini ukienda mbele zake na Mungu amekubariki. Angalia tu. Ukisafiri barabarani unapitanga magari gani ngapi? Zimeroli ziko kando ya barabara, watu wametoka ajali. Ikifika masaa yako ya kumwabudu Mungu, usifanye udanganyifu. Ni Mungu amekusaidia. Inuka kwa miguu yako. Ukiwa mgonjwa, simama hapa mbele na kuwe na space na usiache maski yako. Nitakuombea nikiwa tu kwenye madhabahu hapa. Angalia moyo wako. Viwango vyako vya kumtii Mungu bado vipo. Miaka yangu si nyingi sana nimeishi, lakini nimeona na macho. Nimeona na macho. Nimeona watu ambao leo hii wangekuwa wakubwa wangu ni wadogo sana. Kuna kijana alikuwa hata alikuwa anauza pesa za kai fulani, alienda wapi? Akasema hata analala labda kando hapa, anaendeshanga matrela. Nifanya harusi mimi nilishuhudia kanisani, nilikuwa one of the preachers kanisani, wakawa na maneno mengi sana. Huyu pastor ni mtu mpole sana, Zakayo ananga maneno. Wakaenda. Kitu ya kwanza ilifanyika, mke wake alikufa. Wakiwa ndio wamezaa watoto watatu, wawili, mtoto mke wake akakufa. Alikuwa na biashara ya maziwa kubwa ikakufa. Sasa hii analala kwa barabara hapa akiendesha matrela za kwenda Kongo na Rwanda. Ile siku mtu ambaye anafaa kukushauri ataacha kukushauri, amekupeana kwa dunia ambayo haina mipaka. Mtu ambaye anaweza kukuambia acha hii, na ukasema hata sitaki unieleze ni kwa nini nimeacha. Labda kwa taarifa zako, hata president wetu ako na advisors. True or false? Tena wanalipwa mshahara. Ile siku utawachwa dunia uishi kwa mashauri ya watu wa viwango vyako, asiwepo mtu ambaye ana mamlaka juu yako. Yule mtu wako unasema huyu akimkataza atasikia. Kama hauna huyo, maisha yako yanakuwa kama ya Samson. Huyo mtu asiwahi toka. Mtu ambaye ananiambia mambo haya yamenipata, nitaenda kuambia fulani anishauri nifanyaje. Huyo mtu asiwahi toka kwako. Mtu ambaye anakuoneana uzuri na ubaya kwa niaba yako. Sasa uko na wao, niko nao. Mtu ambaye anaweza kunikalisha kwa niaba Pastor Tony, this is not okay. You are my fellow servant of God. Hii si nzuri. Hao watu niko nao mpaka wanaochii vipindi vyangu. Nikimaliza kuhubiri napiga simu, Pastor, leo umehubiri vizuri. Nimekusikiza, kumbe uko Shiloh TV, nimekuwa nakusikiza. Uko nao watu. Most of us, we just have people who always surround you, praising you every day, praise you. Ukusifu tunakwambia uko smart, umenona, alafu ukirekebishwa na iwe mbaya, ukienda kumwambia na kuambia kama angeniambia mimi hiyo maneno, hiyo upusi amekuletea tena kuonya. Kama ingekuwa mimi ndiye ameniletea hiyo, unatembea na watu ambao ni dangerous to your destiny. Mtu ambaye unamwambia nimeenda fulani akaniambia niachana, akasema hiyo ameenda, hiyo amevuka mipaka, angefika huko. Kama ingekuwa ni mimi anaambia, ningemshow. You are dealing with the wrong friends. Huyo mtu unaweza kuwa umembakisha, kama hujambakisha mtafute, maana ni wachache. Wachache. Kuna hata wazazi ambao hawezi kukushauri ukweli. They are there. Kuna watu ambao ni elder older than you, lakini hawakuambiagi kitu ya kukusaidia. Ukipata mtu ambaye anaweza kuangalia kwa macho akwambia achana na hii, ni mbaya, huyo mtu ni wa dhamana kuliko hata maono yako. Because there are so many visions that are not be realized, not because they are not there, but because people lacked direction. I've seen great men of God in the Bible and even in the physical world ambao walikuwa na Mungu, lakini kwa sababu ya kukosa washauri walimaliza vibaya.
Sometimes God can give you somebody to advise you who is even poorer than you. He has wisdom, he's rich in wisdom but poor in money. Are you getting me? Unaweza pata mtu ambaye hajasoma, hana chochote, lakini ana hekima ya kukushauri. Kuna mhubiri mmoja alikuwa anamuongelesha ambaye alikuwa anapenda kusifiwa sana. Nikamwambia hawa watu wanakusifu my friend yao. Wanakulanga pesa yako, ndio maana hawakuambii ukweli. Unadanganywa, kuna shida. Akaniambia hiyo kimbelembele yako na hiyo mdomo yako hiyo. Mbona siku hiyo sikupata na chochote? Mbona haijawahi kusaidia? Nikamwambia na sikusema sikuwa nakuja nayo ati nisaidie. Wacha niende na hiyo kimbelembele yangu nyumbani. Nikamwacha. Mungu anaweza kutuma mtu kwako hata ambaye hana viwango vyako. Unaishi kama mimi na yeye anaishi kwa rento. Viwango sio hekima. Ujue hiyo. Viwango sio hekima. Unaweza patana kamzee kwenyu kazee. Kazee tu akakwenda shule na kakakwambia achana na hii. Wewe usianze kushinda ati huyu ananiambia nini? Huyu mtu ajue atapanda basi. Hekima iko kwa matatu. Haiko kwa umri. Usiwahi kosa mtu wa namna hiyo kwa maisha yako. Mama, usiwahi kosa mtu ambaye unaweza kumuuliza shida ya ndoa yako. Usikose huyo mtu. Na mhubiri mmoja anaitwa Samuel Maddox akasema, one of the worst day in your life is when somebody that used to correct you gives up on you. Kanisani unakaa na pastor ambaye hawezi kukuambia, pastor anaogopa kuambia mimi because yani hata utafanya chenye amesema. So pastor anasema tu venye umesema. Ukipata pastor anasema yes to everything you say, ukiwa peke yako ask yourself why. Why is my spiritual father approving everything I say? Kwani najua mind yake? Now I am teaching. Now you are listening. Mtu anaogopa kukua. Kama Samueli aliogopa sana kukataza Sauli mambo yake, maana Sauli hakuwa anasikia. Mtu mwenye atakuja, umekuja ibada saa ngapi? Saa 12. Mimi sipendi vitu kama hivi. Unatoka. Basi hata hataki kunielewa. Nililala saa 6 usiku. Unaenda unaongea maneno mengi ya kujustify why he talked against the mistake. Alafu hiyo kitu inaishanga, unaendelea na maisha. Unasahau kwamba kila maneno inaongewa inawekanga alama katika spirit. Na yale maneno yanangojeanga siku ya hayo maneno, alafu yana react. Words don't die. They don't die. They don't, words don't die. Juzi baba akaniuliza, nataka tufanye kitu fulani. Tufanye nini? Nikamwambia daddy, ninakuomba usituulizange siku ya kufanya. Amuanga tu ukisema mimi ni mtoto wako. Huhitaji once you decide anything, I will just do. Hata kama sina shughuli, because the spirit over you ndio inazalisha vitu niko navyo. Roho iliyo juu yangu haitawahi zalisha chochote kwako, lakini roho iliyo juu yako ndiyo mamlaka ninatumianga kila siku. Roho iliyo juu yako ndiyo mamlaka. Sasa, nimeshtuka. Kabisa kwa nini? Sikutarajia una hekima ya namna hii. Ati baba yako anakwambia kitu alafu anamwambia dadi, ngoja nifikirie. Hata mimi nilikuwa nataka iende hivi. Baba yako akianza kufanya vitu kwa mtazamo wako, you are killing your spiritual authority. Na kitu ambacho nataka uende nayo leo, ukitoka hapa ukumbuke, je, baba yako bado anaweza kukurekebisha? Awe mimi ama awe baba yako wa kukuzaa, bado anaweza kukuongelesha kitu ukafanya venye ametaka. Hata ukiona useme, na ni nini? Alafu sasa baba yako akijua kwamba ukiambiwa kitu ifanywe venye wewe uko umetaka unakasirika, anaamua kukuacha. Because sometimes parents wanakuwa na hekima ya kutotaka kuchokoza watoto. Sasa Inaacha kufanya kazi juu yako because it does not operate over you. Nitakwambia mfano wa mwisho kama umesimama alafu nifunge tena kwa haraka sana. Samson akiwa kijana alipata msichana Timna. Baba yake akamuita, akamwambia Samson, usioe Timna na usioe Gaza na usioe Soreki. Hizo ni kabila ambazo babu zetu waliambiwa na Mungu waziue na walizibakisha. Hao ni mwiba. In Deuteronomy 7:3. You have time to read that. Hizo kabila za Timna, Soreki na gani? Timna na Gaza, msioe. Hizo kabila ndizo ambazo babu zetu waliambiwa msiue zote, maana ni mwiba, lakini zilibakishwa. Ukioa atakuwa mtego, wanaabudu miungu nyingine. Mungu alimwambia Musa kwenye Kumbukumbu la Torati 7:3. Samson akaondoka akapata mwanamke Soreki. Anaitwa nani? Delila. Kaenda kuambia baba yake. Baba yake akamwambia, nilikutajia hizo kabila, mbona umekuletea tena? Akasema mimi ni mtu mkubwa. You cannot be too big than your father. Number 2, mimi baba yangu na mama waliona uchi wangu kabla ya mimi sijajiona. Wananijua kuliko vile najijua mwenyewe. Mtu aliyeambiwa huyo mtoto asinyolewe, mtu aliyeambiwa asikunywe kileo sio Samsoni. Baba ndiye alimwambia, tuliambiwa na Mungu usinyoe nywele na usikunywe kileo, maana wewe ni mtoto wa nadhiri. Samson akasema mnao machua. Alipiga watu wengi, alipiga watu wengi. But what is important here? How you finish. How do you finish? How do you finish your life? How do you end in this life you are living today? Samson alipotolewa macho, baba yake hakustuka because alijua itatoka. Nikasema siku moja, kile baba yako anaona kama ameketi, hata ukipanda ghorofa 10 huwezi ukumbuke. Nilikuwa na washirika 40, sijui 30. Bishop Wafula akija hapa nilikuwa na washirika 30 ama 40. Akaniambia ninaona ukiwa mtu mkubwa sana. Na akaniombea kwa ile madhabahu na akasema kama vile Mungu amenipatia mji wa Mombasa na mimi niweka mji kwa mikono yako. It has happened. Unaweza punguza baraka zako kwa sababu ya moyo wako kuondoka. Wale mko kwa ndoa, pea mume wako ama mke wako amani. Heshimu authority ya familia yako. Mnaweza kufungua biashara zikikufa kwa sababu hakuna order kwa hiyo nyumba. Mume wako abaki kuwa, hata kama kwao hawajasoma, hata kama kwao hakuna pesa, nyinyi ndio mnawasaidia. Position yake isikosekane. Unapomwangalia mume wako, uangaliange security yako, uangaliange authority yako, uangaliange mtu ambaye amekupatia identity, uangaliange baba ya watoto wako, alafu unaacha kiburi. Sana kwa generation ya leo ambao ina wachungaji wanaohubiri mume akikusumbua achana na yeye. Wachungaji ambao walifukuza mabwana zao na wakaanza kanisa, sasa wao wanasema Bwana akikuletea mimi niliamua kuwa free. I am na wengi ni prophetess. Enda kwa mtandao utakuta maprophetess ambao wanasema Mungu aliwaambia kukaa na mwanaume ni kifungo. Mungu akamwambia aachane na bwana yake ndio awe free kuprophesy na kuprophesize. Watafuta kwa Facebook wamejaa sana. Kila akikutana nawe Mungu ananionyesha, ninaona, lakini maisha yao haifanani na gospel wanaoihubiri. Kwa nini iwe tu kwamba mwanamke akiitwa na Mungu anafukuza bwana? Sisi wanaume tukiitwa hatuachi mabibi zetu. Prophetess wengi ni single, wanasema kweli. Sasa unaenda kumwambia achana, mwanaume akikuletea achana na yeye. Come in my church. My church is called the Church of Total Freedom from Men's Bondage, International Ministry. Anointing without borders. Enda wakutie mafuta. Itakushangaza sana, maana kuna watu ambao mmejipata hapo na hamkutaka.
Alimesi, nyanya ndiye alimesi, anti ndiye alimesi. Sio tatizo lako, lakini umejipata pale. Huwa unaomba tatokaje hapo? Unajipata katika mazingira ambayo inakoroga anga yako. Wamama mseme amen, maana leo nimekuja kwenu sana na ni prophetic. Vile umeweka tu mikono nyuma hivi na sura ya malaika Mary Magdalene, ukiwa nyumbani kwako na mzee wako, mimi nisipokuwa, unaweka mikono nyuma, muwe wapole. Wale wamama ambao ni vijana, Pastor Adelaide, kuna watoto ngapi? Sita, wewe umepita. Wale wako na watoto mmoja, wawili, watatu, muwe wapole. Mafanikio si kitu ya kulala na kuamka umefanikiwa. Mafanikio ni process. Wacha kuharakisha mtu wako. Utafanya mume wako aingie kwa biashara ambazo si za kiungu ukitaka kupendeza. Mafanikio ni process. Nimekaa Bungoma miaka 13 ndio nikaona kagari. 13 years. Wale wasichana wanataka kuolewa na matajiri, wasichana wangu. Ratori's daughters. Wale mnataka kuolewa na matajiri, nyinyi kwanza muwe matajiri kwanza, nyinyi wenyewe. Tajirikeni kwanza, ni kule hiyo utajiri kabla sijawapeana. Nunua gari yako ukiwa hapa, jenga nyumba ukiwa hapa. Ni mimi kwanza ni kuleko kwanza. Usianze kutupa nyavu yako kushika ngege na wewe ni omena. Hiyo ngege itakuangusha kwa maji, maana wewe lightweight.